Baba Francis, my pastor, nasema pole. My Gentrix, pole. Nyinyi nimeishi na nyinyi hapa muda mrefu nikiwa nakaa hapa Sokomoko kabla nihamie kule juu. Mmekuwa marafiki zangu. Wananchi wapendwa, niko hapa kwa niaba ya ndugu yetu Evans Nyongesa Nassiuma. Nadhania kila mtu anamjua, lakini sera lazima tuendeleze hadi siku ya mwisho, si ndio? Kwa majina naitwa James Omaria, mwakilishi wa Evans Nyongesa Nassiuma. Evans Nyongesa Nassiuma amekuwa akilia na sisi. Hakuna matanga imekuwa hajakuwa na sisi, si ndio? Asipokuja mwenyewe, mimi ninakuja ama wawakilishi wengine wanakuja. Amekuwa akitoa gari, amekuwa akitoa fedha, amekuwa akitoa mali yake ili kusimama na sisi. Kwa hivyo siku ya leo, ili niweze kupata kibali cha kuongea, nitatuma shilingi 2,000, sawa? 2,000 kupunguza deni ambayo mmeweza kusema, sawa? Evans amesimama na sisi kwa masuala ya afya. Hajataka tukufe ndio aje kulia. Amesaidia wengi wameweza kupona kwa niaba yake. Amewalipia bills za hospitali. Evans ameshughulikia watoto wetu masuala ya elimu, amewapea vitabu, makalamu, mageometrical set. Hata mkiona wengine wanakuja kuzileta, yeye ndiye ameanzisha na amewapea, au wengine wanakuja kuongezea tu. Jambo lingine, nimeongea na huyu mama Aska. Iwapo mzee utakubali huyu mtoto akae kule, nimeongea na huyu mama, amenipa namba, tunaenda kupea yule mtoto, ameniambia ni grade 6, tunampea vitabu 14 za 200 pages. Sawa. Jambo lingine, tutamfikia yule mtoto na tutaweza kutoa msaada ambao tutaweza kutusaidia, sababu Evans amesaidia watoto mayatima wengi sana. Hata boma yake kuna watoto 6 mayatima, anawalipia school fees, college na pia primary na wengine secondary. Na huyu ataweza kumsaidia popote atakapokuwa. Sawa. Jambo lingine, msisahau ndugu yetu Evans wakati kura 2027 itafika. Si mnaona MCA wa area hayuko na sisi. Barabara zetu ziko sawa. Mwaka ambao umepita, pesa zilitolewa kuunda barabara zetu. Wale ambao wanatumia barabara Sister Frida, kina ndugu yetu Albert, hiyo barabara ilitengewa pesa mara mbili mwaka jana, milioni 5 mara mbili, hiyo ni milioni 10. Hiyo barabara ililimwa, hiyo pesa iliwekwa kwa mfuko ikaenda kupanda mahindi ya mbegu. Sijui kama atarudi nayo sasa kulima. Amesema atalima barabara mwaka huu, mwaka umeshaisha. Pesa ametenga zingine za mwaka huu, hizo pesa za mwaka jana alipeleka wapi? Kwa hivyo tunataka tuwe na uongozi ambao unatuelekeza, tuwe na mafanikio, kila mtu aweze kufaidika na pesa zetu. Hizi pesa sio za mtu, sawa? Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki. Nasema mzee pole, tutaendelea kusimama pamoja. Asanteni.